Ambayo hayakuamuliwa kwa usahihi kama ambavyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Zakaria Thabit Zaka Zakazi Chumvi yeye anafafanua zaidi kwa kile ambacho wamekiwasilisha kunako bodi ya ligi siku ya hii leo.
Ya, ni kweli. Ni kweli kwamba tumepeleka malalamiko kuelezea kutoridhishwa kwetu na baadhi ya matukio yalivyoamuliwa na mwamuzi wa kati na wasaidizi wake. Tunahisi hatukutendewa haki. Kwa hiyo tumepeleka malalamiko hayo kwa mamlaka na kuiachia mamlaka sasa kwa uchunguzi wao, labda na kutuambia kitu baada ya uchunguzi wao.
Na pengine Zaka, ni malalamiko yapi ambayo mmewasilisha kunako bodi ya ligi?
Malalamiko ya kutoridhishwa na mwenendo wa mchezo kwa upande wa maamuzi. Mwamuzi hakutendea haki. Ndio malalamiko hayo.
Kwa hiyo mmeainisha mule ndani ya malalamiko yenu pasipo kuyataja, hakuna haja ya kuyataja moja kwa moja.
Hakuna shida kwenye kuyataja. Yapo ni matukio kadhaa, sio moja tu, matukio kadhaa. Hata goli ambalo wenzetu walisawazisha, kimsingi alikuwa sahihi sana, kwa sababu mpira tulikuwa nao sisi, wakatoa wao, alafu mwamuzi akaamua wao ndo warushe. Sasa walivyorusha ndio move ikaenda kuzaa goli. Maana yake tulinyang'anya possession ya mpira na mwamuzi. Hilo jambo mojawapo. Lakini kuna matukio mengine, kwa mfano kuna tukio ambalo mshambuliaji wetu alikuwa anakwenda kufunga akacheza madhambi, refa akapiga firimbi akatoa kadi ya njano. Tunahisi ilistahili nyekundu kwa sababu yule alikuwa beki wa mwisho. Kuna tukio ambalo mchezaji wetu alivutwa akiwa anataka kufunga, akiwa ndani ya 18 akavutwa jezi mpaka akaanguka chini. Tunahisi ilistahili kuwa penalty, haikuwa. Kuna tukio lingine la madhambi ambayo mchezaji wetu alikanyagwa na nasema zile six men, mtu alikuja alikanyaga juu kwenye mguu moja kwa moja akaja kukita. Tunaamini ilistahili kadi nyekundu, haikuwa.
Yeah.
So haya ni baadhi ya matukio na matukio mengine mengi ya uwanjani kama of course inapigwa filimbi kwamba ni madhambi tunapewa sisi au madhambi tupige, lakini ilikuwa ni advantage ambayo tulikuwa tumebreak, tunakwenda kushambulia, tungepata advantage ile shambulizi, lakini refa anasema kuna madhambi yalifanyika nyuma, wekeni mpira hapa, nendeni mkapige. Sasa shambulizi letu limekufa. Haya matukio yalikuwa mengi sana. So mambo kama hayo ndio tunalalamikia, tuone mamlaka itatuambiaje. Sisi tunaamini kwamba hakutendea haki, lakini yawezekana hatujui vizuri tafsiri za sheria. Kwa hiyo mamlaka yenyewe itatafsiri, kama ikihisi kwamba sisi tumekosea, watatuambia kwamba hapana, mwamuzi alikuwa sahihi, hii tafsiri ya sheria yenu nyinyi mliikosea. Au kama mamlaka itaona kama malalamiko yetu yana msingi na mwamuzi hakutendea haki, basi atendewe yeye haki. Kama hakutendea sisi haki, mamlaka imtendee yeye haki.
Zaka, wewe ni mzoefu na mna watu wa mpira kunako klabu ya Azam FC. Tafsiri yake ni kwamba kuna vitu dhahiri shairi kabisa mnaona kabisa kwamba haviko sawa. Pengine kama mapema kiasi hichi mambo kama haya mmeanza kuona yako sawa, mnatuma ujumbe upi kwa mamlaka, lakini pia na hata waamuzi nafahamu wanaisikiliza Sports Extra muda huu?
Kulikuwa na nini sijui mafunzo ya waamuzi hivi karibuni, Septemba, nadhani Septemba 5 6 mpaka ngapi hapa mwezi uliopita.
Yes.
Rais wa TFF akasema mwamuzi ambaye atakuwa kwa lugha ya kawaida niseme mwamuzi atakayezingua anaweza akapigwa mpaka bani ya maisha kwenye mpira. Sasa tunakumbusha tu kwenye malalamiko kama haya, tunaofile vitu kama hivi, tunakumbusha mamlaka pia zirejee na kauli ya Mheshimiwa Rais wa TFF, wafanyie kazi ya mambo ili ligi isiwe mbaya zaidi huko mbele. Kama tunaanza mapema hivi, maanake huko mbele itakuwa vurugu zaidi.
Zaka Zakazi huyu akizungumza nami juu ya kile ambacho wamekidhamiria ama wamewasilisha rasmi kunako bodi ya ligi malalamiko yao. Na mimi nikawa najiuliza mapema kiasi hiki,
Mapema mwenyewe nilikuwa nataka nimwangalie huyo mzee huyo. Mapema sana.
asubuhi kiasi hiki, Rais wa TFF juzi ametoa kauli ya kishujaa kabisa, kauli iliyonyoka namna hii.
Mechi ya pili tu ya.
Na sio tu kauli, kwa katika msimu ambao tunategemea mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa ligi ni msimu huu.
Ni msimu huu.
Baada ya dhoruba, kimbunga, mishale alopitia Karia huyu
Mizengwe.
Msimu uliopita.
amepitia dhoruba kweli kweli msimu uliopita. Hatuchezi, tunacheza, hatuchezi, hatuchezi.
Sasa
Kwa msimu huu tutategemea kanuni zitafuatwa. Msimu huu. Yaani msimu huu tutategemea hawatocheka na wowote, kanuni zitafuatwa.
msimu huu asubuhi mapema kiasi hiki.
Tutapenda. Sasa
Unahisi barua hiyo itajibiwa kweli?
hiyo sitaonyesha udhaifu wao.
Msimu uliopita Singida waliandika barua.
Issue sio kujibu barua. Issue inawezekana ukajibu kwa maandishi kwamba tunafanyia kazi. No, ni majibu pia. Kwa sababu akitoa huyu Azam kaandika, Mbeya City naye atalalamika, Yanga pia anaweza kalalamika, lakini mwisho wa siku ambacho mimi nakiona mimi.
Juzi Mbeya City
Sawa. Msimu huu tunategemea mabadiliko ya uendeshaji makubwa ya ligi.
makubwa.
Swali langu ni kwamba msimu uliopita Singida waliandika?
Kabla hujaja. Mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa ligi. Na bahati nzuri bodi ya ligi wana uchaguzi wao. Bodi ya ligi wana uchaguzi na tayari fomu ishaanza kutoka.
Nimesikia. Okay. Mwezi huu. Ni mwezi wa Oktoba, hii si Oktoba hii?
Mwezi huu Hapana.
Au ni Novemba?
Ngoja kwanza tuangalie Novemba.
Oktoba.
Novemba
Ngoja tuangalie hapa. Taarifa hii ipo bwana siku hizi.
Mambo kwa ushahidi kaka.
Mambo kwa ushahidi. Kwani tung'ate meno hapa wakati taarifa ipo.
Ala.
Kuhusu
Taarifa kutoka bodi ya ligi, uchaguzi wa bodi ya ligi.
umeona bwana. Uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 11.
Mwezi ujao.
Sasa la waamuzi liungane pia na malalamiko mengi ambayo tunafikishiwa sisi na klabu.
Sahihi.
Tena hawa viongozi ambao wanakuja wapi wa bodi ya ligi hao? Kuanzia mwenyekiti na wajumbe wote hao.
Hakika.
Kwa nini Simba na Yanga hawachezi saa 8 kama wengine?
Ndio. Kwa nini?
Hilo swali jibia hapa nini?
Na sisi
Uchaguzi unakuja kufanyika.
Alijibu hapa Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi alijibu hapa.
Sawa, amejibu, lakini
sawa.
Ni juzi tu.
bado malalamiko yapo.
Yapo. Watu wacheza wakiwa na visununu.
Malalamiko yao kwa wadau au kwa hizo
Yaani
Wapo. Watu wengine wanaogopa kuzungumza, malalamiko mengi.
timu? Kwa wadau au timu zinalalamika?
timu si ndio wadau wenyewe hao?
Timu wadau wenyewe tu.
Kwani timu zina
Unajua kwa mujibu wa Karimu Boimanda, yeye alisema katika hizo timu zote, hasa timu za kutoka za mkoa, tuseme timu za mkoani, hakuna hata timu moja ambayo inataka Simba wacheze na Yanga ama na Simba saa 8. Yaani hao wenyewe hakuna.
Kwa hiyo wanafiki.
anawasemea
Yaani hakuna, kwa sababu umesikia? Kwa sababu mechi ya Simba ama na Yanga inapokwenda mkoani, ile ndio mechi yao wao ya kupata mapato na kupata kufuatiliwa zaidi. Kwa hiyo wao wenyewe wanapenda mchezo huu uchezwe saa 10 jioni. Ukimwambia cheza saa 8 au saa ngapi, yani kuna vitu vya unambinya. Ndio maana wanatoa fursa hiyo ya ingekuwa hivyo, yani Simba na Yanga wangekuwa wanacheza.
ni
Ndio maana kuna siku hapa tulizungumza Edgar Kibwana Master.
timu zote
Tulizungumza kuhusiana na bodi ya ligi kwa ajili kitengo cha maabara ya michezo.
Ya michezo,
kwa ajili ya utafiti.
Tafiti unakumbuka sayansi ya mpira inasemaje kuhusiana na mchezo kucheza saa 8 jua kali namna hii?
sayansi ya mpira
Kuna wakati kwa sababu no, kuna wakati kwa sababu ya mazingira na muda jinsi ulivyo, hakuna namna kwamba ili kuweka schedule ya ratiba ikawa
Wanaopanga ratiba.
ya timu
vizuri, napaswa mechi zije katika wakati huo. Kuna wakati ingawa matamanio yetu sisi kwa sababu ya jiografia na bado tunaendelea kuitangaza ligi yetu. Jiografia na namna bado ambapo tunaendelea kutangaza ligi yetu kwamba ifike pahala, kwa sababu sioni kama kuna ongezeko hivi karibuni ya timu kutoka 16 kwenda labda 24 mpaka 32.
Oh yeah.
Tuje tujiadjust, mechi zote zinafanyika weekend. Zile zinafanyika weekend kwa sababu kuna athari pia.
Kabisa.
Kuna athari pia ya mechi hizi kufanyika weekend, athari chanya
Oh yeah.
kwa maana ya nature ya watu ambao wanahudumiwa na mpira. Wengi ni watu wa kujishughulisha kwa shughuli mbalimbali.
Yeah, sahi, sahi.
Kuna mechi ambazo zinaweza zikachezwa katikati wa juma, lakini sio na mfululizo huo, lakini weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili iwe sehemu ya kuhakikisha kwamba michezo inachezwa kwa kuangalia numbers, kwa sababu numbers sio nzuri
inakuwa ya
Sahi.
viwanjani. Ukiacha malalamiko mengine kwa maana ya nje ya uwanja, jana tumezungumza kwa ukubwa kuhusiana na mazingira ya uwanja, kivutio ndani ya katika uwanja nini kinapatikana, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wengi wasiende uwanjani ni inawezekana swala la muda.
Yeah.
Na ratiba jinsi ilivyo.
Ya muda.
Okay, najaribu kumtafuta hapa Karim Boimanda,
Anagombea. Unampiga, anagombea ule?
Kwani ni nafasi ya kugombea ya afisa habari?
Kwa taarifa zimetangazwa nani za bodi ya ligi hapa.
Bwana Karim Boimanda bwana, habari yako mzee wangu?
Habari ya mdau.
Tuko sawa bwana, uko live kwenye Sports Extra Clouds FM. Na naamini pia utakuwa unatufuatilia kama uko kwenye nafasi nzuri. Kuna taarifa ya Azam kuwasilisha malalamiko yao bodi ya ligi juu ya mchezo wao wa jana, baadhi ya mambo kama wanaona ya kuwa sawa, mmeipokea kama bodi ya ligi?
Ya, sisi baada ya mchezo kukamilika tumekuwa tukipokea taarifa tofauti, taarifa kutoka kwa maofisa tofauti na wakati mwingine taarifa kutoka klabu pia. Tumepokea taarifa kutoka kwa maafisa wetu wa mchezo kwa maana ya match commissioner, general coordinator, security officer na maafisa wengine wakiwemo waamuzi. Lakini pia tumepokea barua kutoka Azam FC wakielezea malalamiko yao kuhusiana na uamuzi. Na taarifa hizo zote huwa zinaingia kwenye kamati, kikao cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kwa ajili ya kujadiliwa na kutolewa ama kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo ni kweli tumepokea barua kutoka Azam FC.
Okay. Na hivi inachukua muda gani kujibiwa malalamiko kwa mujibu wa kanuni?
Sisi tukipokea barua tunakujibu kwamba tumepokea barua, lakini hatua inayofuata ni hayo malalamiko sasa kuingia kwenye kikao cha kamati ya uendeshaji na usimamizi kama ambavyo nimekueleza.
Okay.
Kwa hiyo kikao cha kamati ya uendeshaji na usimamizi hakifanyiki kila siku. Mara nyingi tumekuwa tukifanya baada ya kutamatika kwa raundi moja ama wakati mwingine raundi mbili, lakini cha msingi kinafanyika pale ambapo kunaonekana kuna uhitaji wa kufanyika kwa hicho kikao. Na sasa tumeshamaliza, tumecheza michezo ya raundi ya kwanza na ya pili na baadhi zimecheza raundi tatu, na kwamba tunakwenda kwenye mapumziko. Kwa hiyo hapa ni lazima kifanyike kikao cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kwa ajili sasa ya kujadili matukio yaliyotokea kwenye michezo hii ya raundi hizi ambazo zimefanyika.
Malalamiko kiasi gani yamewasilishwa mpaka hivi sasa kwa michezo ambayo imekwisha kupigwa?
Hii Azam FC ni kwa sababu wewe umefanya uchunguzi wako kama mwanahabari, umesikia na ukataka kuthibitisha kutoka kwangu, lakini kwa yale ambayo wewe umeshindwa kufanya uchunguzi yataendelea kusalia kwamba ni communication kati ya wahusika kwa maana ya bodi ya ligi kuu Tanzania na wadau wake, kwamba yatakapofikia kwenye stage ya kuwa communicated kwa public, basi hatuna njia nyingine, hatuna ujanja zaidi ya kuwasiliana nanyi wanahabari na vyombo vya habari, na nyinyi siku zote mmekuwa mkitusaidia kufikisha kwa jamii ama wadau wa ligi.
Unajua, nimeuliza hivyo Karim kwa sababu najaribu kuwaza ama kujiuliza ni kwa kiasi gani kama bodi ya ligi mmeanza kuiona ama kuuona mwenendo wa ligi ulivyo kwenye maeneo ya kimaamuzi ambayo kusema ukweli tumeshuhudia msimu uliopita maamuzi ama kuna baadhi ya mambo yalionekana kuleta picha mbaya kwa upande wa ligi yetu. Na sasa hivi ni mapema kama malalamiko yamekuwa mengi kiasi hicho.
Picha ya uamuzi, picha ya kiwango cha uamuzi kwa sasa hivi kukizungumzia ni mapema sana. Lakini changamoto za waamuzi si kitu ambacho mtu yeyote anaweza kusema hana cha kucomment kwenye hilo jambo, kwa sababu ni changamoto ya dunia nzima. Tunaiona Tanzania, tunaiona Afrika kwa ujumla, tunaiona duniani, tunaiona hata kwa wenzetu ambao walishapiga hatua kubwa sana kwenye mpira wa miguu, walishafikia hatua hata za kuamua kuajiri teknolojia mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kupunguza hayo makosa ya waamuzi. Kwa hiyo ni changamoto ya dunia nzima, na kila ligi ama kila shindano lina namna yake ya kuzipunguza changamoto. Hakuna ambaye amefanikiwa kuziondoa moja kwa moja. Kwa hiyo kwetu sisi ukituuliza kwamba tumeuanzaje huu msimu, tutakwambia tumeuanza kwa ubora. Tumeuanza kwa ubora kwenye maeneo yote ya usimamizi na uendeshaji, na changamoto zipo na hatuwezi kuepuka kuzizungumzia kwa sababu Si Tanzania pekee ambapo zipo, kwamba ni jambo la aibu sana. Ni jambo ambalo halipendezi, lakini linapatikana dunia nzima. Kwa hiyo sisi tumeanza vizuri, tumekutana na baadhi ya changamoto na ambazo zinakwenda kujadiliwa. Tunaona ni namna gani tutazitatua ili tupate msimu bora zaidi ya misimu yote ambayo imewahi kutokea hapa Tanzania.
Ndugu yako Edgar Kibwana kauliza bwana unagombea?
Nagombea wapi tena Edgar?
Wewe Edgar unamjua bwana. Kaka wewe unagombea uchaguzi wa bodi ya ligi. Sasa bwana unagombea nafasi wewe.
Karibu karibu vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu Edgar, mimi
Au tuachie Madrid.
Tanzania. Mimi ni mtumishi wa sekretariat ya bodi ya ligi kuu Tanzania. Mimi sigombei bwana, nasubiri wanaogombea washinde uchaguzi wanitume kazi kama hivi ambavyo natumwa sasa hivi.
Sawia kabisa.
Sawia. Bwana, shukrani sana kwa kuungana nasi bwana Karim Boimanda.
Asante sana.
Asante. Okay, ni bodi ya ligi. Jaribu kwa check ili tupate taarifa kwa upande wa pili, kufahamu ni Azam peke yao. Nyingine amesema endelea kuchunguza.
Tuendelee kuchunguza. Lakini inaleta mwamvuli pia ni kwamba tunategemea mabadiliko makubwa kiuendeshaji msimu huu.
Yeah. Hakika. Kabisa.
Sio tu sakata la uamuzi. Jana mapendekezo yetu pia viwanja kwa mfano ona mechi ya Yanga ile malalamiko mengi.
Sana.
Hajaanza jana wala juzi.
Kiwanja cha kumbukumbu ya Sokoine.
Tuzo zitoke katika eneo moja tu la pitch, liende mbali sasa hivi.
Sahihi.
Sasa hivi watu ili waende viwanjani kuna vitu vingi vya kuwafanya waende uwanjani. Meneja bora wa uwanja anaangalia tu kwenye pitch, mali watu wanajisaidia vichakani huko. Haiwezekani, tutoke huko. Kwa msimu huu yani Wale Skaria kwa sababu ya misukosuko waliyopata ile na bodi ya ligi viongozi ambao wanakuja sasa hivi liwalo na liwe.
sio mchezo kaka. Liwalo na liwe. Kama mbwai na iwe mbwai.
Tuwekani sawa.
Yaani mtu atatuharibia msimu huu Atafute kwa kwenda kucheza huko.
Tuwekani sawa. Haiwezekani. Msimu uliopita tunapata taharuki kwa sababu ya mambo madogo bwana. Taharuki nchi nzima, huyu acheze na sheria kanuni zipo. Hamna kucheka sasa hivi. Sasa hivi video serious.
Na ukianza kucheka mapema ndio
Si ndio nakupa picha ya mwishoni itakuwaje?
Unaondoka wewe. Kwa masiara nini?
Picha ya mwishoni itakuwaje? Hapa misingi bwana, kanuni ni hizi. Utaki kuna fine, utaki kuna hii.